Kwa ghadhabu na msononeko, wakazi hao wa Kangai, kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, walijitokeza mmoja baada ya mwingine na kuteketeza baa hii ya California. Wakazi hao wamesema kuwa wamechukua hatua hiyo baada ya kushindwa kupata msaada wowote kutoka kwa polisi na mamlaka.
Sasa watu wamekasirika, wamechoma kila kitu, maafa imetokea na hatutaki tena. Sasa tunataka serikali itusaidie kupigana na hii pombe haramu. Hata tunashindwa ni inafungwa, ilifungwa wapi hii pombe? Juu hapa inakunywa kila siku, kila asubuhi asubuhi saa 12 ni walevi.
Kwa maana huyo mtu sijui ni mtu wa aina gani, kwa maana anashikwa, anaachiliwa, hata DC anasema anampeleka Kiamaciri na anaachiliwa. Sasa hata yeye anashangaa kwa nini.
Kamishna wa eneo la Kati Frederick Shisia amesema kuwa mmiliki wa baa la California amekamatwa zaidi ya mara 15 na kufikishwa mahakamani lakini akaachiliwa. Shisia amesema kuwa iko haja kwa vyombo vyote vya serikali kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha haki inatendeka na kuzuia maafa kutokea.
These three arms are supposed to work together, not to compete against each other. Sisi kwa upande wa executive tunafanya kazi, na ikiwa kuna kesi inatakikana ipelekwe mahakamani, inapitia through the prosecution arm. And I want to plead with all the agencies ambao wanahusika, tufanye kazi pamoja, tusionekane kama tunabishana, because tukibishana mwananchi wa kawaida ndiye anaumia.
Shisia ameongeza kuwa timu ya wakala mbalimbali inakusanya data zote za uhalifu uliofanywa na mmiliki wa baa hiyo.
Today on the ground we have KEBS, we have KRA, we have anti-counterfeit, and then we have NACADA. That team will assist us in unraveling the problem that we are witnessing this morning.
Chief Justice Martha Koome tunamuuliza haraka haraka iwezekanavyo ile mahakama ya Baricho ambapo au mtu akona makesi na anakuwa anawachiliwa kila wakati, huyo hakimu achukuliwe hatua mara moja.
Mshukiwa huyo John Mureithi maarufu kama Mureithi wa California yuko katika kituo cha polisi cha Kiamashiri Mwea Magharibi akisubiri kufikishwa mahakamani. Margaret Kimathi, NTV.